Karibu tena mtazamaji, popote pale ambapo unatuangalia, natumai bado unaendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Jitambue. Takriban dakika 30 tunazitumia katika mazungumzo baina yangu mimi pamoja na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania. Ni mtafiti wa kizalendo ndani ya taifa la Tanzania aliyefanikiwa kutengeneza dawa ya 4A9 ambayo imefanya mapinduzi makubwa katika taifa la Tanzania na sehemu nyingine ambazo zipo ndani ya Jamhuri hiyo ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile hata katika mataifa mengine ambayo yapo ndani ya bara la Afrika, lakini vile vile ambayo yapo nje ya bara la Afrika au nchi ambazo zipo nje ya bara la Afrika, bila shaka wamenufaika kutokana na kutumia dawa hizo ama dawa hiyo ya 4A9. Karibu tena katika awamu ya pili tuzungumze mengi, tukijaribu kuyatazama yale ambayo yameandikwa kwenye karatasi kwa mujibu wa muhusika mwenyewe alivyoweza kuandika kwa mkono wake mwenyewe, namna gani alikuwa anaugua na namna gani ameweza kupata manufaa baada ya kutumia dawa ya 4A9. Tuende katika awamu ya pili.
Naam.
Bado sijaondoka kwenye huyu mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na mifupa kwa karibu miaka 10 mpaka 13. Lakini ilikuwa si hayo tu. Pia katika swala zima la kutokwa na maji maji katika sehemu za siri ambazo pia zinakuwa na harufu isiyo nzuri au ya kupendeza. Lakini kwa kutumia dozi ya 4A9 au robo dozi ya 4A9 imeondosha tatizo lile la yale maji maji na harufu. Kwa hivyo kuna dozi ambayo ametumia imeondosha tatizo la mifupa na maumivu ya kiuno na nyonga kwa miaka 10 hiyo, lakini robo dozi tafsiri yake ni chupa moja, imeondosha harufu ya tatizo hili au maji maji yenye harufu kutoka katika sehemu za siri. Tafsiri yake TR Msigwa inakuwaje?
Mtu anaweza, anayetutazama anaweza akafikiria tunarudia au tunazungumza kile tulichokirudia, na si kweli. Lazima awe makini kusafiri nasi kuelewa kwa kina kile tunachokizungumza. Tunazungumza tunachojua, tunajua tunachokizungumza, lakini tunaongozwa na maelezo ya muhusika. Kazi yetu kubwa ni kusherehesha na kuieleza jamii inayotutizama sasa namna gani 4A9 katika maradhi 1 2 3 kwa kiwango fulani inafanya 1 2 3. Ukitizama maelezo yake kwa tatizo la mifupa kwa kipindi alichoumwa, lakini ukitizama maelezo yake kwa kutokwa na maji sehemu ambayo ni asiri kwake, namna gani alivyoongeza robo dozi akapata mafanikio. Sasa anakupa picha wewe mwenye tatizo kama hilo kuwa jawabu sahihi ni kutumia 4A9, na utapima, ni kipimo tosha. Kama umetumia dawa takriban muda mrefu uliopita lakini hukupata mafanikio, ukatumia dozi moja na robo ukapata mafanikio kwa asilimia kubwa zaidi. Tafsiri yake anayetutazama sasa mwenye tatizo kama hilo, na yeye kaishapata kipimo, kumbe tatizo langu halijafika miaka 10, lina miaka 3, naweza nikatumia nusu dozi. Lakini kipimo cha kimtazamo, si cha uhalisia. Inawezekana kikawa cha uhalisia baada ya wewe kutumia dawa ile, baada ya kumsikia muhusika. Kwa hiyo TV za ndani zitatufanya sasa, baada ya kukusanya maoni yale wataikubali kurekodiwa, maana yake wameridhia maoni yale yaruke hadharani, dunia ione. Itasaidia zaidi kuieleza jamii iliyokuwa vijijini ili kupata uwezo mzuri wa kutafuta ufumbuzi wa afya zao. Kuna sehemu nyingi sana sisi tunapita, ukishuka tu bonde la Ulanga Mahenge, kuna sehemu hakuna mawasiliano aina yoyote ya simu, mpaka muende sehemu kuna mti ndio watu mnakutana kama vile mko sokoni ili kupata mawasiliano. Kutoka katika kijiji kile Chilombola mpaka ufike Ulanga Mahenge takriban dakika 40-50. Kwa tukiwa kule hata sisi mawasiliano tunakosa, inabidi tupande mjini ndio tukute simu zetu sasa zinaingia taarifa kama fulani na fulani alikutafuta. Mtu wa namna ile anasaidika, anafaidika vipi kama yupo tu sehemu mawasiliano tu ya simu hana, na yeye kutafuta ufumbuzi wa maisha yake ni kilimo cha maharage. Sasa mtu wa namna hii bila kumueleza namna gani atanufaika na atatoka katika dhiki ile ni namna gani, ni ngumu zaidi. Lakini atakapoona ushuhuda ule na akaelezea kama walivyoelezea mwanzo, ambao ukienda kwenye YouTube utawaona watu wa namna hii, Ambao tumeweka kwenye YouTube. Kuna mtoto mmoja alikuwa na tatizo la kurukaruka mithili ya simba, hasemi, hasikii, kwa hiyo hajui huu ni moto ni nini. Kazaliwa kwa utaratibu huo. Tokea azaliwe hakulia, akawa na tabia kama za mnyama. Hasikii, hasemi. Kwa hiyo anakuwa wazazi wake walikuwa na wakati mgumu wa kufanya, kila wakati wanamchunga, maana anaweza akashika moto, wanapeleka hospitali, mara karukia hivi, haieleweki. Nikapata historia ile, nikasema kwa kweli katika akili yangu ile kitu hakipo, lakini acha tumuombe Mungu. Tukampa nusu dozi, na baba yake alikuwa hana kitu, kaisha ishiwa pesa ya kutibiwa. Mimi nikamwagizia nusu dozi, akapata kutumia dawa ile mtoto. Alivyosikia mimi nimekwenda Ulanga Mahenge pale, akakusanya ufuta robo gunia, akaniletea hoteli niliyofikia. Kwanza alikuwa shauku yake kuniona, pili kunipa zawadi baada ya mtoto wake sasa kuanza kusikia na kuanza kuita baba. Mzee huyu ni hao watu wa kilokole. Alinifata hotelini na vijana wale ambao niliwatuma wapeleke dawa ile, nikamwambia uko radhi nikurekodi? Akasema niko radhi. Kwa hiyo nikamrekodi, yuko kwenye YouTube. Sasa taarifa inavyokwenda mbali na vijijini zaidi, unaona namna gani tunavyowasaidia. Katika akili zetu na katika mtazamo wetu tulikuwa hatufikiri hata siku moja kama tunaweza tukakutana na mtoto wa namna hiyo na tukaweza kumtoa katika janga hilo tukamweka katika uhalisia wake. Tulikuwa hatuwezi kuona kitu cha namna hiyo. Lakini sasa tunamshukuru Mungu, kumbe huko tunakwenda. Lakini sio hivyo tu, nilipofika Ifakara pale mjini, mama mmoja ni muuza ndizi, ana mtoto wake wa kike ambao naye tumemrekodi huko kwenye YouTube. Mtoto yule alikuwa hajui mama, yeye ulimi mzito, hajui kufanya chochote, majeraha mengi. Mama baba akamtelekeza mtoto, mama yule na mtoto wake, kwa sababu kazaliwa katika mazingira yale. Mama mtaji wake haufiki 10,000, anauza machane 4 ya ndizi kutafuta pesa ya kumlisha mtoto wake. Akanunua chupa moja na mimi nikamnunulia chupa moja. Baada ya kusikia nimefika Ifakara, akafurahi, akanirukia, akaniambia mwanangu ana sasa anaita mama na ananieleza na muelewa, ameanza kufahamu. Nikawatuma waandishi wa habari wa Radio Pambazuko na vijana wangu wakaenda nyumbani kwao, wakairekodi nyumba yao, wakamrekodi na mtoto yule, mpaka leo tunaye. Picha ile iko kwenye YouTube. Sasa hili linawezekana Afrika, linawezekana Tanzania. Kwa nini tuendelee kuwa watumwa watoto wa kimagharibi? Ni sababu ya Waafrika wenzetu wenye mtazamo wa kibeberu ndio wanatunyima fursa na wanabana, lakini sasa wameshaachia, muda si mrefu tutahakikisha Watanzania wenzetu wanasonga mbele na wanakwenda sehemu husika.
Naam. Sana sana Msigwa, na tukitazama katika hatua nyingine au mtu mwingine sasa, tukimwangalia kama tukisoma maelezo yake ambayo ameweza kuiandika kwa mikono yake mwenyewe. Huyu alikuwa na tatizo la joto kali sana. Sioni lilikuwa linafika degree ngapi, lakini ni kali kwa muda wa miaka 8 alikuwa na tatizo ya ugonjwa huo kwamba joto lake linakuwa ni kali sana, linapanda sana, hana raha kabisa. Ametumia dawa za hospitali, amekwenda hospitali za private pia na serikali, lakini hakuna tiba yote ambayo ameweza kuipata nikitazama hapa. Lakini 4A9 imekuja kubadilisha, kushusha lile joto na kuwa katika hali ya sawasawa, na sasa hivi ana miaka 6, hakuna hata dalili ambayo labda ilikuwa inashabihiana au inafanana na hapo awali kabla ya kutumia 4A9. Kwa hivyo yani hakuna ile athari ya joto kuwa kali sana na kumletea madhara. Hatimaye pia joto hilo likamsababisha hata kubadilisha taswira ya ngozi yake, lakini pia taswira ya ngozi imerudi hivi sasa.
Ni kile kile tunachokiendelea kukiona, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wazee wetu kwa kutuelekeza na kutulea kihekima na kiutulivu zaidi. Matunda yake ni haya tunayoyaona sasa, kuona ndugu zetu afya zao zikiimarika, tunaona ndugu zetu wanavyotoka katika dhiki, wanaendelea kufarijika zaidi. Hii inatupa moyo, lakini si moyo tu, inatuonesha namna gani tulivyofanikiwa katika kisiwa cha Unguja na visiwa vingine ambavyo sasa tutaenda kuvikamata kwa kasi ya haraka zaidi. Lakini sio hivyo tu, maelezo yale ambayo tulikuwa tukiyaona Kwenye maelezo ya waandishi wenyewe wale wahusika wakiandika uhalisia wao, inazidi kututhibitishia kuwa msingi wa mwanadamu ni kinga kuimarika. Kinga zinavyoimarika, matatizo mengi yanaendelea kupata jawabu na mtu anabaki akiwa salama zaidi. Kwa hiyo hili ndio tunaliona sasa, kumbe ala, kumbe kinga zinavyoimarika kweli 1, 2, 3 linaondoka. Sasa anayebisha ana matatizo yake binafsi, na ndio pale tuliposema hakuna sababu ya msingi ya kubana fikra zako. Kama jambo huliwezi, waachie watu walifanye. Lakini unaposema hili jambo haliwezekani, tafsiri yake umeweka kikomo cha upeo wako, na ni swala baya katika safari ya maisha. Mwana mapinduzi au mpiganaji hawezi kusema sasa nimepigwa. Tafsiri yake sina namna nyingine ya kujitoa hapa nilipo na kuchukua hatua madhubuti ambayo angeitarajia kuichukua. Hili ndio jambo kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa waachane nalo. Na TR Msigwa amekuwa tofauti zaidi na watafiti wengi barani Afrika, hususan Tanzania, na matabibu wengi. Unajua sasa hivi umekuwa ni mripuko wa wataalamu katika vyombo vya habari na katika kuwashughulikia watu. Lakini wale watu wanaohadisiwa ni watu wenye akili timamu na ni watu wazima, huenda wana elimu pana zaidi juu ya jambo hilo. Wanahitaji kuona vitendo zaidi kuliko maneno zaidi. Hili ndio jambo ambalo limetusaidia kuikamata Unguja kwa urahisi zaidi, na tutaendelea kushinda kwa uwezo wa Mungu.
Naam. Msigwa, kwa kumaliza kwa kifupi sana pia, tatizo hili unaugua saratani ya shingo ya kizazi, na baadaye unapewa dawa za hospitali zinakwenda kutengeneza tabaka fulani na kuziba mirija ile pia moja kwa moja. Kwa hivyo umekuwa na matatizo takribani sasa mawili kwa wakati mmoja. 4A9 ina nafasi gani katika hili na labda kwa muda gani?
Watu wanaojua 4A9 sana ni watu wanaotumia ARV. Wanaotumia ARV wamekutana na madhara makubwa sana, lakini mkombozi wao amekuwa ni 4A9. Kwa hiyo madhara mengi yanayotokana na madawa ya kimagharibi wanapata faraja kubwa sana baada ya kutumia 4A9. Kwa hiyo 4A9 inakwenda kuondoa sumu katika mwili wa mwanadamu. Sumu sio za vyakula tu, sumu za makemikali haya ambayo yanawadhuru zaidi wanadamu pasipo kujitambua. Ile lugha tu ya kusema dawa hii imetoka kwa mtaalamu au ndio ya kisasa, lakini madhara yake ni makubwa zaidi. Lakini mataifa mengi, nimekaa na marafiki zangu hata mataifa ya Kiarabu, wanafikiria sasa kuachana na dawa za kimagharibi kwa sababu wanapata mafanikio kidogo, madhara yanakuwa ni makubwa zaidi. Wale wenye kusaini saini mikataba haya na wao wameanza kudhurika. Sasa wanatizama namna gani wanabadilika. Kwa wanajikuta wana mapesa mengi, lakini wanafikiria namna gani wanayaacha kwa sababu madhara waliyopata kwa kukimbia nje kwenda kupata matibabu kwa kutumia dawa hizo. Kwa hiyo sasa tuna imani soko letu tunafikiri litakuwa pana zaidi, na kamwe hatuwezi kukubali kufanya tafiti kwa mfumo wa kimagharibi. Tutakuwa tumejiingiza kwenye nyavu ambao hatuwezi kujitoa, kwa sababu tutakuwa sasa tumeingia kwenye kuponyesha kidogo, kwenye kuleta madhara kiwango kikubwa. Kwa hiyo hatutaka kufanya tafiti na sisi, kwanza mawazo ya kimagharibi yaondoe, aje katika mtazamo wetu, na utafiti wetu utakuwa mfupi zaidi. Tutakuwa tunaangalia tu mgonjwa historia yake ilikuwa ni nini, jambo la kwanza. Maradhi yake yalikuwa kwa kiwango gani, jambo la pili. Jambo la tatu, baada ya kutumia dawa yetu kitu gani na kitu gani amenufaika nacho. Kwa hiyo takwimu hiyo tutakuwa tunaizungumza kila baada ya miezi 6 kuonesha namna gani tumefanikiwa. Lakini hatutochukua dawa yetu tukatafute kemikali zingine tuziboreshe ili dawa iwe ya kizungu ya kitaalamu. Utahira huo hatutokupa nafasi hata dakika moja.
Naam.
Naam.
Asante sana Msigwa kwa maelezo ya leo na kwa kipindi hiki. Nafikiria wanaotuangalia hivi sasa wamenufaika katika hili na bila shaka wataendelea kufuatilia kipindi hiki cha Jitambue ili wanufaike zaidi. Tukutane kwenye kipindi kingine kwa ajili ya maelezo mengi zaidi katika masuala haya ya afya.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, tumefikia tamati kwa leo kwenye kipindi hiki cha Jitambue. Tukutane katika siku nyingine. Kumbuka nilikuwa na Tiara Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu nchini Tanzania. Mimi ni Abubakar Harith. Nikwambie tu asante kwa kutuangalia, lakini kumbuka safari yako ya afya ipo katika dawa ya 4A9. Kwa heri kwa leo na asante zaidi. Sasa huyu mtu ambaye tayari ameshatumia dawa ya 4A9 amejihisi afya yake iko vizuri sana, tutajua vipi hizo kinga ama CD4 zimeongezeka kwa kiwango fulani?
Sasa hapo tunabakia tunakwenda kama vipofu, lakini tunatarajia kauli yake. Yeye ndiyo mwenye kuumwa.